Kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara, mchezo wa mwisho kwa upande wa timu zote mbili. Kama inavyojulikana, leo mechi zote za ligi kuu raundi ya 30 zinakwenda kuchezeka zote kwa wakati mmoja, na tayari mchezo ambao wa kwanza unachezeka ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba Sports Club akirejea tena baada ya kutoka kucheza kwa muda mrefu katika uwanja wake huo wa nyumbani ambao huwa wanautumia mara nyingi katika mechi za nyumbani, lakini pia na mechi za kimataifa. Na leo wanakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Premier League katika msimu wa mwisho 2023, msimu wa mwaka 2024 dhidi ya JKT Tanzania wakijiita wazee wa vichapo, mapigo na mwendo, na tayari kikosi chao kimeweza kutoka na rasmi wameanza na Ayubu Lakred langoni, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, Ladack Chasambi, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone pamoja na Edwin Balua. Lakini pia katika upande wa substitution yupo golikipa Ali Salim, Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Hussein Kazi, Hamisi Babakar Saa, Onana, Karabaka pamoja na Chama. Hapa tunamuona Kibu Dennis akiweza kukosekana katika mchezo huu wa leo. Hivyo ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambacho inakwenda kumenyana dhidi ya JKT Tanzania wakijiita ama wakiwa na kauli mbiu yao kusema kwamba ni wazee wa mapigo na mwendo. Mechi inakwenda kutoka ama inaenda kuanza muda mchache kutoka hivi sasa, ni katika dimba la Benjamin Mkapa, na kikosi cha Simba kimeweza kuwasili muda huu tayari kwenda kufanya warm up ya mwisho kabla ya kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania ambao unaanza majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ni katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Kama na mara kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare katika video zetu. Mnifollow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Mtu Msanuaji.